Kama unatamani kuongezeka, as BCC we are planning to enlarge. Huko tunakoenenda hatuendi na uzembe. Any enlargement, laziness is not part of us. If you are planning to enlarge individually, uzembe, uvivu, kutamani kufanya masaa machache ya kazi na kulala zaidi, usitegemee kutakuwa na ongezeko. Leo naenda kuongea enlargement. Enlargement ya vitu vingi, na kila kimoja kinaweza kikawa kinategemea jingine, lakini enlargement lazima iende maeneo mengi. Lazima uenlarge katika jinsi ya utoaji kama ambavyo tulijifunza last Friday. Na sasa kama if you are planning for enlargement, you should be prepared for enlargement with all night work. Enlargement with all night work. Kama unatamani kuongezeka, as BCC we are planning to enlarge. Huko tunakoenenda hatuendi na uzembe. Any enlargement, laziness is not part of us. If you are planning to enlarge individually, uzembe, uvivu, kutamani kufanya masaa machache ya kazi na kulala zaidi, usitegemee kutakuwa na ongezeko. Sleeping is good, but oversleeping will make you poor. Yeah. If you are planning for enlargement, hard work. There must be hard work. Lazima ufunge mkanda, acha uzembe uzembe. Acha story hii, yani kazini hakuna kazi nyingi. Yani naweza nikamwambia bosi mimi nalala kidogo. Huo si ushuhuda, huo ni ujinga. Usituletee ushuhuda wa namna hii hapa BCC hapa. Hard work is for those who are praying for enlargement. Tusome Joshua 10 mstari wa 9.
Basi Joshua akawafikilia ghafla, kwani alikwea kutoka Gilgali kwenda usiku kucha.
Kutoka Gilgali kwenda usiku kucha. So Joshua came upon them suddenly, having marched up all night. Marched up all night. Bwana Yesu, bariki maneno haya na ukatujalia neema ya kupokea baraka zinazoendana na hili somo katika mamlaka ya jina lako. Amen. Hallelujah. So friend,
Hivyo rafiki,
watch out for those who cannot work through the night.
angalia watu ambao hawawezi kufanya kazi usiku.
Joshua traveled all night in order to defeat the enemy.
Yoshua alisafiri usiku kucha ili aweze kumpiga adui.
That was the only way Joshua to have the victory, that he has to travel all night so that he can grab and defeat the enemy before daybreak.
Hii ndio ilikuwa njia pekee ya kumfanya Yoshua apate kushinda vita. Ilimbidi asafiri usiku kucha ili apate mpenyo wa kumpiga adui.
By the time he was fighting and achieving the greatest slaughter of the enemy, he had been awake all night, moving at top speed.
Katika wakati wote ambao alikuwa katika hatua za kumpiga adui, ilibidi awe macho usiku kucha.
He was awake all night to fight the enemy.
Alikuwa macho usiku kucha kupigana na maadui.
If you are working for enlargement, there are some days you must have sleepless night.
Kama unafanya kazi kwa ajili ya kukua, kuna usiku ambao hautapaswa kulala.
There are days sleep is not your portion.
Kuna siku ambazo usingizi hautakuwa sehemu yako.
And the more you have sleepless nights, the more closer you are to your enlargement.
Na kwa kadiri ambavyo hautakuwa na usiku wa kulala, ndivyo ambavyo unakuwa karibu katika kukua kwako.
The more you have sleepless night,
Kwa kadiri ambavyo unakuwa na usiku usiolala
many times,
mara nyingi,
the more you are closer to your enlargement state.
ndivyo ambavyo unakuwa karibu katika hatua yako ya kukua.
Yeah.
So there is somebody you could see yourself that you are closer to your enlargement because of the sleepless night with the hard working that you are going through.
Hivyo kuna watu ambao mnajiona katika kukua kutokana na usiku mwingi ambao hujalala ambao unapitia na kufanya kazi kwa bidii.
Yeah, you could see yourself that you are the state of possessing your enlargement because of the momentum of hard working going on and the more hours you are working for your project.
Unaweza kujiona kuwa unaelekea katika kukua kutokana na uwezo wako wa kufanya kazi kwa bidii, masaa mengi ya kufanya kazi kwa bidii na kutokulala.
Hallelujah.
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 The Joshua generation will fight hard to enlarge by doing all night work.
Kizazi cha Yoshua pigana kitafanya kazi kwa bidii ili kukua.
To enlarge by doing all night work.
Kwa kukua kwa kufanya kazi usiku kucha.
That's the Joshua generation.
Hicho ni kizazi cha Joshua.
And most of the young people, they call, we are Joshua generation. I'm Joshua generation.
Na kuna vijana wengi wanasema sisi ni kizazi cha Joshua, sisi ni kizazi cha Joshua.
Where is your hard work?
Kazi yenu iko wapi?
Where is the hard work?
Kufanya kwenu kazi kwa bidii kuko wapi?
How many sleepless nights do you have?
Ni usiku mingapi ambao hamjalala?
How many big projects are ahead of you that you are chasing them?
Ni project gani kubwa ziko mbele yenu ambazo mnazikimbiza, mnazifuatia?
How many pending work are waiting you?
Kuna kazi ngapi ambazo hamjazifanya zinawasubiri?
So if you have a good job,
Kama una kazi nzuri,
you'll find out one day yourself working all night.
kuna siku utajikuta unafanya kazi usiku mzima.
If you have a good job.
Kama una kazi nzuri.
If you have a bad job, you always have a few hours of working.
Kama una kazi mbaya, utakuwa una masaa machache ya kufanya kazi.
There is a story of one guy was talking to a government official somewhere.
Kuna story ya mtu mmoja alikuwa anaongea na watu wa kiserikali mahali fulani.
And the government official said that at our department we have 500 employment that we employ around after every few years.
Na yule mtu wa kiserikali akasema katika idara yetu kuna nafasi 500 ambazo huwa tunaajiri watu kila baada ya muda miaka fulani.
But the work that these 500 they are working, actually it can be done by 15 people.
Lakini kazi ambayo kiukweli inaweza ikafanyika, hiyo kazi ni inaweza ikafanyika kwa watu 15 tu.
But we employ 500 people.
Lakini wanaajiri watu 500.
So what is the story of those 500 people doing?
Hivyo ni historia gani ya watu hawa 500 wanafanya?
So they have a distribution of a few hours, each one few hours, each one few hours.
Wana mgawanyiko wa masaa, kila mtu masaa machache, kila mtu masaa machache.
For sure, these people, 500 people, they are not busy. And for sure, they are not paid well
Kusema kweli hawa watu 500 hawako busy na hawalipwi vizuri.
because of the less pressure of the work. The work for 15 people, 500 people are working.
Kwa sababu ya msukumo mdogo wa kazi ambao watu 15 wanaweza wakafanya.
And Henry, you know, during the time there was a roofing project at CCC.
Elda Ellen, unajua kipindi ambacho walikuwa wanaweka roof pale kanisa la CC,
After the roofing, there was the work of doing the ceiling board.
baada ya kuweka roof kulikuwa kuna kazi ya kuweka ceiling board.
So a professional expert from US came to show the contractor how to do it.
Hivyo mtu ambaye alikuwa ni mkandarasi kutokea USA alikuja,
A professional technician, just one.
mtu mbobezi mmoja wa kiteknolojia wa kuweka hizo alikuja,
He came as a volunteer from the church in US because we cannot pay him for 1 hour. He's supposed to be paid $200.
ambaye alijitolea kutoka USA kwa sababu tusingeweza kumlipa.
So he volunteered for a few days to come and help guide the contractor how to do the job.
Hivyo alijitolea kuja kuongoza kwa namna gani wangeweka hiyo ceiling.
So the equipment that he has, when he go up there, he do the job that the contractor was using it with 15 people. He was doing it alone.
Hivyo Hivyo kazi ambayo ingefanywa na watu 15 aliifanya mwenyewe kwa vile vifaa alivyokuwa navyo.
Yeah. His bed was full of a lot of equipment. When he go up, you don't see, you don't hear the nail has dropped.
Kiuno chake kilikuwa kimejaa vifaa vingi. Alipoenda juu usingesikia kama nyundo imeanguka au msumari.
When he take this, he fixing the one hand is holding the board there, and just the contract complete. Pastor, if this guy stay, we have no job.
Mkono wake ungeweza kufanya hiki na hiki na hiki. Na yule mtu aliyechukua ule mkataba akasema, mchungaji, huyu mtu akikaa sisi wote hatuwezi kuwa na kazi.
Because he will finish the job within a few days, and so where will be our project?
Hii kwa sababu atamaliza kazi yote na sisi hatutakuwa na project yote ya kufanya.
Aim for enlargement, aim for hard working.
Hivyo dhamiria kwa kukua, dhamiria kukua. Kufanya kazi kubwa zaidi.
There is no enlargement without sweating.
Hakuna kukua bila kutokwa jasho.
Is that making sense?
Hiyo inaleta mantiki
Or this is not faith.
au hiyo sio imani?
Let's read from Genesis 3:19.
Tusome Mwanzo 3 mstari wa 19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Hallelujah.
Hallelujah.
As Christians, we are not exempted from the curse that resulted from Adam and Eve fall.
Kama Wakristo hatujatolewa katika ile laana ambayo Adam na Eve walipewa.
By the sweat of your faith you shall eat bread.
Kwa kutoa jasho, kwa kutoka jasho utakula mkate.
Where there is sweating means you have been working very hard.
Palipo na kutokwa jasho inamaanisha umekuwa ukifanya kazi kwa bidii.
Where there is sweating means you have been working very hard.
Ambako kuna kutokwa jasho inamaanisha umekuwa ukifanya kazi kwa bidii.
Friend, you must get used to the idea of long, hard work.
Rafiki, inabidi ujiweke katika kufanya kazi kwa bidii.
Frank, work hard.
Franki, fanya kazi kwa bidii.
Yeah, two jobs are not enough for you.
Kazi mbili hazikutoshi.
Two jobs are not enough. You need to add another work.
Unahitaji wewe una kazi nyingine.
Huh? Work hard, work hard.
Fanya kazi kwa bidii.
Work hard, study, work, work, study, study, work.
Fanya kazi, soma, fanya kazi, soma, fanya kazi, soma.
Yeah. Yeah. You can sleep only 2-3 hours maximum for you. And
Unaweza kulala masaa 2 au 3 tu kwa siku.
somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Don't love too much sleeping, man.
Usipende kulala sana ndugu.
Do not be happy when you don't have much work to do at work.
Usio una furaha usipokuwa una kazi nyingi za kufanya unapokuwa kazini.
When you are at work and you don't have enough work and you are happy, that is bad. That's not a good sign.
Unapokuwa kazini na hauna kazi nyingi za kufanya, hiyo sio vizuri, hiyo sio ishara nzuri.
That is a signal that you don't deserve much return because of your shallow work.
Hiyo ni ishara kwamba hauhitaji kupata zaidi, kulipwa zaidi kwa sababu ya kazi yako ya juu juu.
Why do you demand to be paid more while you are having very little work?
Kwa nini unahitaji kulipwa pesa nyingi wakati unafanya kazi ndogo?
Work hard, get more work.
Fanya kazi kwa bidii, pata kazi zaidi.
Sometimes these days now you need just to volunteer somewhere so that you gain experience. Just you're not wasting time. You are building your future.
Kwa siku hizi, kwa muda mwingine unaweza ukajitolea kufanya kazi.
You have finished your college, you have your degree, and there is no job. Look for a place where you will volunteer and just work. As a volunteer, you are gaining experience here and you are going somewhere.
Umemaliza chuo, hauna kazi ya kufanya, unaweza kwenda kujitolea kupata experience, ufanye tu kazi kipindi ambacho unakuwa hujaajiriwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you are on an enlargement drive,
Unapokuwa katika mwendo wa kukua,
And the BCC, we are on the enlargement drive.
na BCC tupo katika mwendo wa kukua,
Individual as well as collectively.
mmoja mmoja na pia kwa umoja wetu.
It's my joy for you to be enlarged.
Ni furaha yangu kuona unakuwa.
I'm not happy if there is no enlargement to you.
Sina furaha kama nikiona hakuna ukuaji kwako.
Your enlargement is my enlargement, and collective enlargement will come through your individual enlargement.
Ukuaji wako ni ukuaji wangu, na ukuaji mkubwa utakuja kwa ukuaji wako binafsi.
Hallelujah. So it's my prayer that you should enlarge.
Hallelujah. Hivyo ni maombi yangu ya kwamba unapaswa kukua, ukue.
And you will never enlarge if you don't have hard work, much work to do.
Na hautakuwa kama hauna kazi ya kufanya.
So have more project, love hard working, because they will take you to another level.
Hivyo kuwa na kazi nyingi, penda kufanya kazi, itakupeleka hatua nyingine.
So when we are on enlargement drive,
Hivyo tunapokuwa katika mwendo wa kukua,
we begin to work longer, longer hours,
tunaanza kufanya kazi kwa masafa marefu, masaa marefu, masaa mengi,
many hours, and sometimes all night.
na kuna wakati mwingine usiku kucha.
When you have more work at your workshop,
Unapokuwa na kazi nyingi katika sehemu yako ya kazi, usilale.
no need of sleeping. Huh? Tighten your belt, close the door, be there.
Jifunge mkanda, funga mlango, kuwa hapo kufanya kazi.
Take off the jacket of a boss.
Ondoa kile cheo cha ubosi, koti la ubosi,
Yeah, and be at work.
na kuwa katika kazi.
Do the work by yourself.
Fanya kazi wewe mwenyewe.
Sometimes I go to the bank and I find the queue is so much and the supervisor just, I follow them. Hey, what are you doing there? There is a queue there. Come out and help.
Kuna wakati naenda benki nakuta mstari mrefu wa watu na wahudumu wamekaa tu.
No, I don't spare them. I fire them. And then they come out. Oh, okay.
Nikawafuata nikamwambia njoeni muwahudumie watu.
If there is a queue and the supervisor is seated and he has nobody just reading papers, what is that?
Na wakaja. Kama kuna mstari na yule msimamizi amekaa tu anasoma, hiyo ni nini?
Don't spare them. Blast them.
Usiwaachie. Hakikisha unawafuata, unawaambia
Come out. This is the work he has kept you here.
njoo, hii ndio kazi iliyokuleta hapa.
We are not here to see your face. We are here so that we spend a little time and go to our business so that we make our nation prosper.
Hatuko hapa kuangalia sura yako. Tuko hapa kutumia muda mchache tuende kwenye kazi zetu ili taifa letu liweze kufanikiwa.
If we stay many hours at the queue in the bank, we are wasting time.
Tukikaa hapa kwa muda mrefu,
We should have been somewhere making some more production.
tungeweza kuwa sehemu nyingine kufanya uzalishaji mwingine.
Don't spare these people. Tell them the truth.
Msiwaachie hawa watu, waambieni kweli.
Huh? The progress of one person is progress for a nation.
Kuendelea kwa mtu mmoja ni kuendelea kwa taifa.
Do you understand?
Unaelewa?
So when you tell one person the truth,
Hivyo unapomwambia mtu mmoja ukweli,
he will not repeat it. He will change it and he will tell somebody to change the truth.
hatarudia tena, atabadilika na atamwambia mtu mwingine ukweli.
Don't see that is too little.
Usione hicho kitu ni kidogo sana.
It is something. Huh?
Ni kitu.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is something.
Ni kitu.
So let me share, let me give you a list of 7 activities that need all-night work.
Hivyo ngoja niwape orodha ya kazi 7 ambazo zinahitaji kufanya kazi usiku kucha.
Number 1,
1,
all-night prayer.
maombi ya usiku kucha.
There are times you need to pray all night.
Kuna nyakati ambazo unapaswa kuomba usiku kucha.
Sometimes we may need the all-night prayer together collectively.
Kuna wakati tunahitaji maombi ya usiku kucha kama sisi hivi wengi.
There are times you will need a prayer, you individually, alone.
Kuna wakati tunahitaji maombi wewe mtu mmoja peke yako.
Because there are some projects that they need you and you alone.
Kwa sababu kuna project zinakuhitaji wewe na wewe peke yako.
And you need God to move forward.
Na unamhitaji Mungu kwenda mbele.
So, a major project, it will need a sleepless night of prayer.
Hivyo project moja kuu itahitaji usiku mzima wa kuomba bila kulala.
You can read the Bible, you will see how many all-night prayer Jesus had in his mission.
Unaweza ukasoma Biblia na ukaona ni usiku mingapi ambao Yesu aliomba Bila kulala.
He went to the mountain and he spent all night there.
Alienda mlimani na akakaa huko usiku kucha kuomba.
Number 2,
Namba 2,
all night reading.
usiku kucha wa kusoma.
Reading, if you are reading the Bible, reading the
Kama unasoma Biblia,
spiritual books, it can go with prayer.
kama unasoma vitabu vya kukua, vinaweza vikaenda pamoja na maombi.
All night reading and praying. All night reading and praying.
Usiku kucha wa kusoma na kuomba, wa kusoma na kuomba usiku kucha.
When you are in a mission of enlargement, hallelujah.
Kama upo katika mission ya kukua, kama ambavyo kanisa la Bethel City Church tupo.
Like Bethel City Church. Yeah, the pastor needed to have many sleepless nights.
Mchungaji anapaswa kuwa na miusiku mingi ya kutokulala.
So you can pray to God, let the pastor have many sleepless nights
Hivyo unaweza kuomba kwa Mungu mchungaji asipate usiku wa kulala mingi,
so that we can go far.
ili tuweze kwenda mbali.
That's the truth.
Huo ni ukweli.
If I sleep too much, nothing will be going.
Kama ninalala usiku kucha, hakuna ambacho kitaendelea.
There must be many sleepless nights.
Lazima kuwe kuna usiku mwingi ambao nisio lala.
Bleeding, praying, there must be.
Kusoma, kuomba,
The difference will, there will be the difference.
kutakuwa kuna utofauti.
Number 3, all night discussions
Namba 3, usiku kucha wa majadiliano
and the strategizing meetings.
na vikao vya kimkakati.
Yes, sometimes you will have a strategic meeting with some leaders for many hours.
Kuna wakati utakuwa na vikao vya kimkakati na viongozi kwa masaa mengi.
So this, I'm preparing one day. Sometimes we will be having a serious meeting.
Hivyo nitaandaa siku moja
Don't tell me, Pastor, it's time to go home.
kutakuwa kuna kikao cha kumaanisha, na usiniambie mchungaji ni muda wa kwenda nyumbani.
I'll just tell you one word. This is strategic meeting and it needs more hours.
Nitakwambia tu hiki ni kikao cha kimkakati na kinahitaji masaa mengi.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And 4, all nights counseling.
Namba 4, usiku kucha wa ushauri.
Yeah, sometimes you may have some counseling of some people and it goes all night.
Kuna wakati utakuwa una watu unaowashauri na inaweza kaenda usiku wote.
And it may go all night and there is no change to the counselor, to those who are
Na unaweza kaa usiku kucha umeshauri na kusema kuna mabadiliko ya wewe ule mshauri.
But you have done your best.
Lakini umefanya vile uwezavyo.
Number 5,
Namba 5,
all night computer work.
usiku kucha wa kazi za kikompyuta.
You guys there with your computers, you sleep too early.
Nyie watu wa kompyuta hapo mnalala mapema sana.
You need many sleepless nights.
Mnahitaji kuwa na usiku msiolala.
If you want to enlarge in your expertise, you need some sleepless night.
Kama mnahitaji kukua katika kazi hizo, mnapaswa kuwa na usiku mingi msiolala.
You want to excel into higher level.
Mnapaswa mkue katika kiwango cha juu.
You want to enlarge.
Mnapaswa kukua
For any enlargement, there must be long hours of work, including all night.
katika ukuaji wowote. Katika ukuaji wowote kunapaswa kuwa kuna masaa mengi ya kutokulala ikijumuisha na usiku kucha.
Number 6,
Namba 6,
all night construction. When we begin the construction, some days there will be zege halilali.
usiku kucha wa kujenga. Unapoanza ujenzi kuna siku ambazo zege linakuwa lilali.
Yeah. And Henry knows that.
Danieli anajua hilo.
Yeah. And for the church construction, there is no about professional.
Na kwa ujenzi wa kanisa
The engineer will be there and the elders on duty will be there and the pastor will be
hakuna mtu ambaye atakuja na profession yake kuanzia wazee wa kanisa.
there. And the prayer leader will be there.
Na kiongozi wa maombi pale, kiongozi wa praise team atakuwa hapo.
The worship leader will be there. So it is all night construction.
Ni usiku kucha kujenga katika ujenzi.
We will spend all until all that necessary work is done
Tutachukua usiku wote mpaka kazi zile za muhimu zitakapokuwa zimeisha
at the construction site.
katika eneo la ujenzi.
And the last For my list, you can add yours also.
Na ya mwisho katika listi yangu, lakini unaweza ukaongeza ya kwako pia,
All night rehearsal.
usiku kucha wa mazoezi.
If we are looking forward for Bethel Worship to go to another level and take and bring the great enlargement, they must have
Kama tunaangalia Bethel Worship kwenda hatua nyingine na kuleta ukuaji mkubwa, lazima wawe na masaa mengi,
many hours and of rehearsal, including all night rehearsal.
lazima wawe na muda mwingi wa mazoezi ukiwemo usiku kucha.
These shallow, shallow rehearsals, they will take us nowhere.
Haya mazoezi ya juu juu hayatatupeleka sehemu yoyote.
1 hour, 2 hours, you are done. You are just doing for the Sunday service.
Masaa moja, masaa mawili kwa Jumapili haitawapeleka kote.
It is not for the great enlargement.
Hiyo sio kwa ukuaji mkubwa.
We are talking for the great enlargement.
Tunaongelea ukuaji mkubwa, upanuzi mkubwa.
I'm not talking about normal growth.
Siongelei ukuaji wa kawaida.
The normal growth is what you are doing. Now we are praying for extra, the unique enlargement that
Ukuaji wa kawaida ndicho mnachofanya. Sasa hivi tunaomba kwa ajili ya ukuaji zaidi
people can say and say, hey, how things happened when you have this?
ambao watu wanaweza wakaona wakasema, hey, kwa namna gani vitu vimetokea?
Hard work. You tell the pastor, this is all about hard work.
Kazi kwa nitawaambia ni kwa kufanya kazi kwa bidii.
Yeah. At Bethel City Church, hard work is our style.
Katika Bethel City Church kufanya kazi kwa bidii ni mhimili wetu.
So for the singers,
Hivyo kwa waimbaji,
more hours of rehearsal,
masaa mengi ya mazoezi
including all night sometimes.
ikiwemo usiku kucha kwa muda mwingine.
So as for you, you can put yours depending on your
Hivyo na kwako mwenyewe unaweza ukaiweka hiyo kutokana na kile ambacho unakifanya.
mission and project. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So now I want us to stand and pray for our enlargement.
Hivyo sasa hivi natamani tusimame na tuombe kwa ajili ya ukuaji wetu, ya kwamba Mungu atatusaidia,
And that God will help us. That will increase the hours in our work.
ya kwamba tutaongeza masaa katika kazi zetu.
Pray for your project that you will enlarge in your working capacity.
Ombea kazi yako, ombea project yako kwamba utaongeza uwezo wako kufanya kazi.
If you have been so lazy, you love working few hours, going to sleep, repent.
Kama umekuwa mvivu, umekuwa ukipenda kulala, tubu, tubu, omba tubu.
Begin by repentance. Because shallow work for the great enlargement is not your portion.
Kwa sababu kazi za juu juu kwa kukua zaidi sio sehemu yako.
People who love little work, more money, they can be thief easily. You can be
Watu ambao wanafanya kazi kidogo wana hela nyingi wanaweza kaa wezi.
they love to get more money.
Wanaopenda kupata hela zaidi.
You love working little few hours and then you love to get, you expect to get more money.
Unapenda kufanya kazi kidogo na unatarajia kupata pesa zaidi.
Any illegal money exposed somewhere, you can grab it.
Kila kazi, kila hela isiyo sahihi
It's easy to grab it.
ni rahisi kuichukua.
But the pattern of Christian style is hard. Hard work will pay you greatly and is the direction for us.
Lakini mfumo wa Kikristo ni kufanya kazi kwa bidii na kutakulipa, na huo ndio mwenendo wa Kristo.
Laziness is not our portion as believers, as Christians.
Uvivu sio sehemu yetu kama waamini.
So you know your portion now, so you know where you are going to begin.
Hivyo unajua sehemu yako na unajua wapi pa kuanza.
Some are going to begin by repenting.
Wengine wataanzia kutubu,
Some you are going to begin just praying that God give me
wengine wataanzia kwamba Mungu
strength that I can work more hard.
nipe nguvu ili niweze kufanya kazi zaidi, nipe hekima zaidi,
Give me wisdom to manage my time, to balance my things.
kudhibiti muda wangu na kucontrol,
Yeah, so that you can do your work with more diligence and more hours as much you can.
ili uweze kufanya kazi yako kwa kadiri ya masaa ambayo utaweza.
Karibu.